Kutoka mikoa 9. Tunayo mikoa 31 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa Tanzania bara tuna mikoa 26. Lakini tumechukua mikoa 9. Kwa nini 9? Tungeweza kualika mikoa yote 31 au 26 ya Tanzania bara. Tunataka tuanze na kundi dogo ambalo kwa kukaa hapa Dodoma kwa siku mbili tutajadiliana, tutafundishana na tutaelewa. Tukitoka hapa sisi mikoa 9 tukaanze kazi ya kuelimisha jamii namna ya kukabiliana na tatizo la sumukuvu. Niwaombe msijisikie upweke kwamba kwa nini sisi mikoa 9 tu. Tutakuja katika mikoa yote ambako mradi huu wa sumukuvu unatekelezwa. Na jambo la mwisho, niwaombe wanahabari wenzangu, tuko mchanganyiko kama alivyosema Mzee Mwaikenda, bado ni dictionary tunaitumia. Tutumie siku mbili ambazo tuko hapa Dodoma kujenga mahusiano, tujenge uelewa, tujenge urafiki. Wewe uko ITV, mwenzako yuko Channel 10, mwenzako yuko Uhondo, mwenzako yuko Tanganyika Online, mwenzako yuko Tanzanite, mwenzako yuko Tanzania. Sisi wote ni Watanzania. Turipoti matukio, turipoti habari kwa manufaa ya taifa letu. Tuutangulize uzalendo katika kile ambacho tunakwenda kufanya, tutangulize uzalendo. Uzalendo kwa maana kwamba hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Kama tutatumia kalamu zetu kuandika kile ambacho kitaleta taharuki, sisi wote kama Watanzania tutapoteza. Changamoto ya sumukuvu imekuwepo miaka na miaka, mtakuja kuona kuwa kwa wataalamu, lakini tumeendelea na maisha. Sumukuvu sio kifo. Ndio maana tunao wataalamu wa sekta mbalimbali, watakuja watatuambia sumukuvu ni nini. Niwaombe sana tutumie kalamu zetu tukitanguliza uzalendo. Ziko online, hasa kwa online. Niwaombe waandishi wenzangu wa habari za online, clip yako ya sekunde 20 inaweza kuiangamiza taifa. Clip ya sekunde 20 ukaandika Watanzania wafa kwa sumukuvu, utakuwa umeangamiza taifa. Kama hauna takwimu sahihi kwamba chanzo cha tatizo hili ni sumukuvu na Watanzania wakaaminishwa hivyo, kwanza tunakwenda kupoteza biashara. Wataalamu watakuja kutuambia sumukuvu inaathiri sana mazao makubwa mawili, mahindi na karanga. Mahindi ndio chakula kikubwa cha sisi wa Tanzania. Kalamu yako, kamera yako vinaweza kuwa na mchango mkubwa katika kuharibu taifa letu. Niombe sana kupitia mafunzo ya siku mbili, tuwe watulivu, tuulize, tuhoji, tudadisi, ili mwisho wa siku tutoke hapa tuende tukalisaidie taifa letu la Tanzania. Na mwisho kabisa, sisi kama Wizara ya Kilimo, mgeni rasmi atakuja kusema Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametupa kazi kubwa, kutafuta masoko, kuondoa changamoto ya masoko kwa mazao ya kilimo. Zao letu moja la mahindi, kwa mlioko mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, mnafahamu changamoto ambayo tumekutana nayo kuhusu kitu kinaitwa sumukuvu. Tumekuja hapa tupate uelewa, tupate kujadiliana, ili mwisho wa siku kama taifa tuende tukatekeleze kwa pamoja.
Kwanza kwa dhati niwapongeze Wizara ya Kilimo kwa kuona umuhimu kutoa mafunzo haya kuhusu sumukuvu kwa waandishi wa habari. Waandishi wengi wa habari tumekuwa tukiripoti matukio ya sumukuvu hasa katika mikoa yetu ya kanda ya kati, lakini uelewa wetu si ule ambao unavyopaswa katika kuripoti uhalisia wa tukio. Mara nyingi sana tunapoandika huwa tunajumuisha kwamba mazao fulani moja kwa moja haya yameathirika na sumukuvu. Kwa mfano ile tukio lilotokea Chemba pale, tuliripoti moja kwa moja tu kwamba watu wamekula ugali, ule ugali na sumukuvu.
Matokeo yake watu wakaingia taharuki, wakaacha hata kutumia unga wa dona wakihofia kwamba una vimelea vya sumukuvu. Sasa nadhani leo hii tumepata jukwaa sahihi kabisa la kujifunza, ili tunapokwenda kuripoti masuala yanayohusu sumukuvu, basi turipoti tukiwa na uweledi wa kufahamu kwamba hichi tunachokiripoti kuwafikishia watazamaji wetu, wasomaji wetu, wasikilizaji wetu, basi tumeripoti jambo hili kwa usahihi kabisa. Kwa haya machache niwakaribishe sana Dodoma, mjisikie mko nyumbani. Jioni kuna chakula chako, maeneo mengine mnaweza mkanifuata chemba tukazungumza tukaelekezana.
Ndugu zangu, mimi naitwa Deogratias Nsokolo, ni rais wa muungano wa klabu za waandishi wa habari Tanzania, yani UTPC. Lakini nimekuja kama mwanasemina kama tulivyo sote, lakini nafanya kazi na ITV na Radio One kutoka mkoa wa Kigoma. Nimepewa nafasi ndogo tu ya kushukuru, na mimi naomba niende huko. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya wenzangu ambao wako mbele yangu hapa, naomba nichukue fursa hii kukushukuru sana na kuishukuru wizara kwa namna ambavyo mmeona umuhimu wa kundi hili muhimu sana kwenye jamii yetu, kutupa elimu kuhusu sumukuvu kwenye vyakula ambavyo ni tegemeo kubwa kwenye jamii yetu. Ni hakika mafunzo ambayo tunakwenda kuyapata yataisaidia jamii kufahamu ni kwa namna gani inaweza kuepuka maafa au hatari ambayo inaweza kujitokeza kama kutakuwa na chakula ambacho kina tatizo hilo. Na sisi kama unavyojua ni jeshi kubwa na tuna nguvu, na bila shaka nguvu hiyo ndio imetumika kuona hili kundi ni muhimu likapata elimu, kwa sababu elimu hiyo tutakayokwenda kuitoa itasaidia sana kuepusha madhara makubwa mengine ambayo yanaweza kutokea kama kundi hili pia linaweza kutokuwa na ufahamu unaotosha ili kuwezesha kuelimisha jamii ambayo inatutegemea. Tunashukuru sana kwa mara nyingine, na tuko tayari kwa mafunzo, tuko tayari kwa elimu ambayo mtaitoa hapa, na tuko tayari kwenda kuitumia na kuelimisha wengine ambao hawako kwenye eneo hili. Asante sana na tukutakie kila la heri.